Kwa majina najulikana kama Mwanaisha Twaha, mzaliwa hapa Bondeni, mkazi wa hapa Bondeni. Na mimi kusema kwa kuwa tusiharakishwe, maanake kuna kitu mimi nitasema na mwingine iko na ingine apewe nafasi pia aseme. Hakuna vile mtatupangia hapa hivi ati sijui mna nini. Leo ni siku ya kuteka maji. Tutateka maji mpaka jioni. Okay, iko hivi. Ile kitu sisi tunataka kusema, kitu ya kwanza kabisa nataka kusema tuko na watoto wetu hapa hivi ambao kwamba ni wahalifu. Watoto wetu, nimesema watoto wetu. Hiyo ndio shida kubwa kwanza tuko nayo hapa. Kuna wakati I can remember very well, ilikuwa kwa 2020 tunatoa vijana ambao kwamba walikuwa wanasumbua hapa hivi. Hao vijana walirudishwa. Tulisema waende, wakarudishwa. Waliporudishwa ikakuwa, oh, nyinyi maana watoto wenu hawako hapo hivyo ndio hamtaki watoto. Hakuna mtu hataki watoto. But hao watoto tuwafundishe tabia mzuri, tuwafundishe maadili mazuri. Ikafika wakati watu wameanza kudungwa kisu. Watoto wetu bado ndo wanadungana kisu. Ukisema oh, hapana, usiseme, unasema kwa nini wewe mtoto wangu hafanyagi? Mtoto wako hauko na yeye 24/7. Mtoto wako aiko pahali ingine, anaenda anadungana kisu pale makaburini, hapa Kingdom Sika, wanaiba, watu wanaiba. Tuacheni kudanganyana hapa, watu wanaiba. Shida kubwa ambayo kwamba pia tuko nayo ni hii police station. Mimi ni kitu nilisema sitakosa kusema. Ukisimama ngoja. Ukisimama hapa ndio ile ukuta ya police station unaiona. Na hiyo uhalifu yote inaendelea. Siwezi kulaumu huyo OCS ni mgeni. OCS anakuja, mnamuelezea ile shida iko hapa hivi. Sijui shida ni maanake wewe hauna kiraoni hata kusikiza. Anashirikiana nao maaskari wale ambao kwamba wameachwa. Ilifika mahali mpaka tukasema tunataka OCS akiletwa analetwa na askari wengine. Maanake OCS akikuja hapa hivi mkimwelezea ile shida mko nayo, mpaka unajaribu kumwelezea barabara fulani saa fulani ndio hiyo halifu inatokea. Hakuna kitu inafanywa. Hawa vijana wanadungana kisu, ni vijana wanajulikana hapa vizuri sana, lakini wakienda hii police station kesho unakutana na kijana. Hii police station ukienda kusema kuna vijana fulani kadhaa kadhaa kadhaa, wakienda huko wanaambiwa, mimi nilikuwa kwa one reported Mwanaisha Twaha, kwa kuwa ameripoti nani Mwanaisha Twaha ndo amekusema mimi. Na ndo sasa nikakaa nikasema wacha tuseme ni wazi, sitaogopa kusema. Maana kumbe niligundua kufa ni siku moja na kuzaliwa ni siku moja. Imefika watu pahali mtu wa mtaani anaibiwa, anadungwa kisu. Tunaelekea wapi? Saizi nyumbani hapa hivi hawa vijana watakuja kuingia ndani ya manyumba. Mimi mama yangu ni mzee, tunajua Mwanaisha ametoka ameenda. Hawatamkuta ndani ya nyumba, hawatamuibia. So ile kitu imebakia hapa hivi, sisi wakaazi tukubalini watoto wetu ni wabaya. Tukubalini hiyo. Tukizidi kukataa hakuna vile tutasaidika. Kitu ya kwanza tukishakubali watoto wetu ni wabaya, polisi watakuwa na nini? Na shida. Kwa hivyo tukubali watoto wetu ni wabaya. Madawa inauzwa hapa hivi. Hiyo siku madawa vijana wamekufa hapa hivi, tukaenda mpaka huko hivyo juu, sijui story iliendaje. Sisi tunajua drug baron wanaua. I'm ready to die. Mimi sina shida. Sindazikwa tu. Yeah, drug barons waiko. Na wanajulikana pali waiko. Hiyo siku hao vijana walikufa hapo hivyo, OCS ule alienda, alikuwa apigwa na mawe hapo. Sisi ndo tulizuia asipigwe na mawe. Tukauliza vijana, kwa nini mnataka kupiga OCS na mawe? Wakasema wanakujaga kuchukua hongo. Sasa hizi nini wanakuja kuchukua maiti?
Jana kuna watoto wetu wameshikwa hapa na tunajua si wakora, si ndio hivyo? So kile mimi naomba tuseme kile tunasema, na leo tunapewa OCS list ya kila mtoto ambaye anadungana visu, list ya watoto ambao wanafanya robbery. Mwenye itamuuma ni shauri yake. Sasa tumeagree hivyo. So kama kuna mtu anataka kusema kitu akuje hapa aseme.
Kijana mwenye anataka kusema kitu? Acha Hamza aongee kwa niaba ya vijana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nani anauza madawa Bonde? Tujibu vile. Nani anauza madawa? Nani walikaribisha kina Uwish Bonde? Nani wananunua mizigo? Nani anafanya uhalifu? Wacheni kuzima mic, wacheni kuzima mic. Sawa. Naongea mbele ya OCS. Sisi kidonda ndo tumeiweka. So kidonda tumeiweka imekuwa ni kidonda sugu. Tumeshindwa kuitibu. Umeona? Tunaomba kwa dini tutafuteni njia ya halali ya kutafuta riziki. Ndio pengine saa nyingine hauna njia ya kutafuta riziki, unaona wacha nifanye njia ya haramu. Lakini ukifanya njia ya haramu, omba Mwenyezi Mungu akuondoe kwa hiyo haramu urudi kwa halali. But sisi tumekolea, tunaona njia ya haramu ndio the livelihood, ni mambo ya kawaida. Ndio na mpaka leo imeleta hii donda sugu. Umeona? Nikizidi kuzungumzia mambo ya usalama, wakati kitu mimi nanambiaga mtu, wakati kitu itakufika ndio utajua uchungu wake. Wakati msiba utakupata ndio utajua makovu ya msiba. Wewe unaona mwenzako amefiwa, mwenzako amfanyikiwa na jambo, unakaa unasema hainihusu, tunakaa kando. Siku ile tukitoa vijana wa London hapa walipiga Baba Aded. Tulipigana nao kama vijana wa chini peke yetu. Hakuna hata mtu alitoka juu. Acha kwanza niongelee mambo ya difference. Hakuna mtu alitoka juu akatuunga mkono kutoa hao vijana. At the end of it, mmoja kati ya wakubwa wetu, mentors wetu, alirudi akarudisha hao vijana. Umeona? Kurudisha hao vijana, mambo ikiendelea kukua na ikiendelea kukua mbaya. Huyu kijana mwenye alidungwa samba visu, si kijana wa hapa, ni kijana wa London. Nani alimkaribisha Bonde? Wanakuja mpaka wanazaa na madada zetu. Umeona? Leo hii mimi nikitaka kuguza mtu, huyo mtu nakuwa nimemguza kwa sababu Wawisha amezaa sijui na mtoto wake. Inakuwa ni kitu sad. Mimi najua, nasema hivi, mimi ni Muislamu na najua kama ni kukufa, narudia vile Mwanaisha amesema, kufa ni siku moja. Na kama watakuja kunidunga kisu itakuwa ni sababu, but siku zangu zitakuwa zimefika. So ni sisi community tuamue. The moment community tutaamua tutaki madawa namba 8. The moment community tutaamua hatutaki madrug peddlers. The moment community itaamua hatutaki njia ya mkato ya kutafuta riziki, wallahi Bondeni yetu itarudi kuwa mzuri. Ni sisi wenyewe tuamue, hata tukaleta hapa Inspector General. Kama sisi hatujaamua, wallahi hakuna kitu itabadilika. Ni sisi tuamue. Tulianza parade ya watu wa nyumba 10. Tukakuwa tunatoka tunapiga. Lakini kati ya hao wenye tulikuwa tunafanya nao raid ndio walikuwa wanapatiana information. Wanapiga simu. Leo tuko Shuleni Road. Msipite hivyo, masaa 6 usiku ndio tunaanza raid. It's so sad. Mimi leo hii nasikitika sana nikiona vijana wadogo wangu wanaingilia mambo ya kubeba ukapi, wanaenda wanapigana mnyongolo. Ni kitu mbaya. Huyu kijana hana future, ameanza kazi ya uwizi akiwa na 14 years. Atajua kweli kufanya kazi ya halali? Atakuwa amekolea, hata akifika 30 years atakuwa ni jambazi sugu. So ni nini tunafuga? Watoto wetu wako na future. So mimi ningependa pia kuambia MCA wetu, tafadhali tujaribu kushikana kwa hii safari ya usalama. Juu wakati kutakuwa insecurity, hata kura hatutapiga kukupigia kura. Wakati kutakuwa insecurity, hatutaishi kwa amani. Wakati kutakuwa insecurity, hatutafanya biashara zetu. So ni tushikane mikono sisi wote, sako kwa bako, tupigane lili jambo la insecurity. Mmeona mapolisi wamekuja wameshika kila mtu. Hivyo ndo kunaendaga. OCS anapata pressure kutoka juu. Kwa nini watu wanauana Bondeni? Unafanya kazi gani? Akikuja atafagia kila mtu, atashika aliyekuwemo na asiyekuwemo. So wale ambao wamefanya hiyo mambo wa saizi wanaishi Lanet, wengine wanaishi wapi? Hawako hapa. Wenye wanaumia ni nani? So mimi nawaambia kama ndugu zangu, dada zangu, mama zangu, baba zangu, tushikamaneni katika kupigana na hiyo uhalifu. Tukisema ni kukaa kando, ni mtoto wa Masele ameshikwa hanihusu. At the end of the day, kesho ngoya wetu ama usika wetu atashikwa. Pia wao watatoka kunisupport. So tushirikiane, tupigane na hii mambo. Kama tumeamua ni mbaya, nione kwa mikono, sisi wote tumeamua. Asante.
Haya sasa.
Habari zenu tena. Kwa majina mimi naitwa Ibrahim Kioru Mongi na nimesikia nimeguzwa. Iko mahali nimeguzwa wakati wametaja Owino, si mumesema tusemezane? Si tusemezaneni?
Fungua roho yako. Ndio hiyo tunamwambia fungua roho.
Wacheni tusemezane. Iko mahali nimeguzwa na nikasikia nimeguzwa kwa kuwa msichana wangu akiwa form 2 alipatililiwa na nikakuja kujua na mimba akikuja kuzaa, nikamwambia mama, kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa kufanya nini. Sahii anasoma ama asomi? Nina mtoto ama sina? Sasa wacheni tuwekane wazi. Wakati mimi nilikuwa na kikosi yangu nyumba kumi, ndio wale wote wamejaa pale. Bwana MCA unawaelewa, tukishirikiana na Mwanaisha, Mama Hamisi, iko Mama Hamsa, mazee, mimi sisemi, iko mzee Morris chairman, iko mzee Kurara, tulisaidiana nao vizuri, na siku hiyo hakuna mtu alikuwa anatembea kwa kichochoro. Tulikuwa tunatwanga ama hatutwangi? Kuna wamama, wacheni, mumesema tuweke mambo wazi, mimi naweka wazi. Ni kuna mumama ameolewa na hao hao, ameoa na ameoa mpaka mtoto huyo mama. Bwana MCA, naomba unisamehe kama iko mahali kosa, naomba msamaha. Wacheni, si mmesema tumwage? Walisema tunashika mtoto wao MCA, tunashika mtoto wao mama. Tumefika kwake, anatuambia mtoto si mwizi. Tukizisha mtoto, maneno yangu ilikuwa ni mbili, ni simu ama polisi. Na bwana OCS iko hapa. Mtu alipodungwa kisu huko nilimpigia simu, alikuja ama hakuja? Mtu alipopigiwa huko akauawa, alikuja ama hakuja? Tunashirikiana ama tushirikiani? Sasa bwana MCA, hawa mama wetu ni wetu, nyumba yetu ina watu wanabeba visu. Ukweli wangu akiwa mmoja ni mwizi na mshikaka na muweka ndani, na siogopi kusema hivyo. Na wakati hiyo mimi nyumba kumi, wakati nyumba kumi tumezima hapa bondeni, wakati tumesema hatufanyi kazi, mumelia ama mkulia? Mulilia ama mkulia? Sasa naomba kama tutarudi, Bwana MCA yuko hapa, OCS ananisikiza, iko Meja Bakari namsumbua saa yote na simu, njoo hapo pako hivi, na anapigia OCS na natumia maskari. Kwanza saa hiyo nimekaa hapo penye vijana wangu wamekaa, na bwana OCS tulikuwa tunashirikiana vizuri, lakini kwa sasa bondeni wanakuja wakiua kila Jumapili, ikikosa Jumapili Jumamosi. Sasa bwana OCS, hata kiongozi wetu usi atashuka gari, amekuja na kagari kadogo apigwe ngeta, na yeye ndio mwenye mji. Na naomba iko wa mama wawili, nitasimama hapo waongee tafadhali, na muweke kitu wazi. Mama Sele, mimi siogopi kuita we, wacha kuangalia kando cheli. Iko msichana pia tulifanya naye kazi sana usiku akiwa nyumba kumi, na iko mwingine nitaomba wapewe muda. Tukiwa tunafanya kazi, tulikuwa tunafanya kazi, tumesumbua imamu. Ukisikia OCS tunaambia si ni wezi, ukweli si ni wezi, lakini sisi hatuibi kwetu, tunaiba nje tunaleta. Lakini OCS nikisema si ni wezi, usiseme mimi ni mwizi. Hakuna chairman wa nyumba kumi anaweza kuwa mwizi. Hawa mama wengi wamekaa hapo wananipigia simu, wanapigia Mwanaisha, wanapigia hata huyo Hamsa huyo mwenye kutoka hapa kusema nafurahi umeniweka wazi. Nafurahi umeniweka wazi. Naomba tumesumbuliwa sana na simu. Na hapo hakuna mtu. Huyo mama ametoka hapa ana simu ya OCS. Mama Hamisi ana simu ya OCS. Mzee Bono ana simu ya OCS. Mazee wazee, kwetu pale tunaelekea saa hii tusipobadilika, yaani tunaambia Jumapili mama akiambiwa akisikia ndio hawa mama ni atoke, amejibeba. Na bwana OCS iko mahali tunaomba utupe ruhusa. Tumekuja huko kwako ukatuambia tusichape.
Hao wanaua. Sasa si utupee ruhusa nyumba kumi ikianza kazi tuue hata sisi. Wewe tupee ruhusa. Wewe kuja uokote tu maiti ukienda. Hakuna mahali nyumba kumi itasimama kotini, ni community imeua. Lakini sisi tulikuwa tunatwanga. Okay, naomba iko vijana yetu ya confirm hapa. Iko wenye wanafanya confirm bwana OCS. Iko wenye wanatumia message peke yao, si wauaji. Mtu anakula na haki yake. Kati yao iko wenye wanabeba visu usiku.
Hata sasa mchana.
Siogopi kusema, si mmesema tuwekane wazi.
Si usiku peke yake.
Tuwekaneni wazi. Hata mchana bwana OCS iko vichochoro huwezi pita hapa. Lakini ukitupea ruhusa na kuhakikishia kikosi yangu ndio hiyo hapo nyuma yote imejaa. Hiyo ndio ilikuwa nyumba kumi. Na sisi tulikuwa tupewi hongo. Sasa nasikia nyumba kumi, nyumba kumi sisi nyumba kumi wanakujaga Jumapili. Sasa OCS, sisi tulikuwa tukifanya kazi Jumapili. Sisi tulikuwa tunaanzia tarehe 1 mpaka 30. Bwana MCA unajua. Sasa tafadhali ambie OCS atupee ruhusa, atupee ruhusa tutwange. Wacha tutwange watu, wacha turudishe bondeni venye ilikuwa. Ni sawa ama si sawa? Wangapi wanasema ni sawa? Asantini sana.
Kwa sababu ya muda tumeita OCS.